Kwame Opoku na Cesar Manzoki ndio washambuliaji wanaohusishwa kutua katika klabu ya Simba. Opoku kwa sasa anakipiga kwa mkopo katika klabu ya Najran Sports Club akitokea USM Alger, huku Cesar Manzoki akiwa nchini China katika klabu ya Dalian Pro inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Hawa wote ni washambuliaji wenye uwezo mkubwa, lakini wanatofautiana kidogo baadhi ya mambo kiufundi. Utofauti huu ndio utatupa majibu ni yupi atafaa zaidi kutua katika klabu ya Simba kulingana na aina ya soka la Simba. Hivyo kupitia video hii nitakueleza nani anatakiwa apewe kipaumbele hasa katika usajili wa dirisha dogo. Ila kabla sijaendelea, ningeomba kwanza wewe mdau wangu uniunge mkono kwa kusubscribe na kulike video hii. Mbali na hivyo, ningependa uniachie maoni yako. Cesar Manzoki na Kwame Opoku wote ni washambuliaji wa kati ambao wana uwezo. Lakini kama nilivyosema awali, hapa tutakuwa tunaangazia zaidi yupi ataifaa Simba kimbinu. Cesar Manzoki ni mshambuliaji mrefu akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 2. Hivyo urefu wake unakuwa na faida kubwa sana katika mipira ya hewani. Kwani Manzoki mara kadhaa amekuwa mfanisi kwenye aina hiyo ya mipira akifunga sana mabao ya vichwa. Pia ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yake mirefu kufunga mabao. Hii ni tofauti kabisa na Kwame Opoku ambaye katika michezo 19 aliyocheza akiwa na Asante Kotoko na kufunga mabao 9, hakuna bao hata moja alilofunga kwa kichwa. Ni mzuri zaidi kutumia mguu wake wa kulia kukokota mpira na kupiga mashuti. Hivyo Opoku akisajiliwa Simba ataenda kuongeza idadi ya washambuliaji ambao sio wafanisi kwenye mipira ya juu kama Moses Phiri, Augustine Okrah, Sakho na Chama. Kwani Simba inakosa mtu mwenye uwezo wa kutumia mipira ya cross pamoja na kona na mipira ya kutenga inayodondoshwa kwa washambuliaji. Hivyo Opoku hatoleta wigo la ongezeko la mifumo katika klabu ya Simba hasa inapobidi kutumika mipira mirefu ya juu. Hivyo tofauti hii inampa zaidi Manzoki nafasi kuliko Kwame Opoku. Tofauti nyingine ni uwezo wa kufanya majukumu ya ziada kama kujihusisha na mchezo pamoja na kutengeneza nafasi kwa wengine. Opoku ni mchezaji ambaye anatumika zaidi kufunga kuliko kutengeneza kwa wengine, kwani takwimu zake za kutoa pasi za mabao haziridhishi, kwani akiwa na Asante Kotoko ametoa pasi 2 pekee za mabao, huku akiwa na USM Alger katika michezo 34 alifunga mabao 5 na kutoa pasi 4 pekee za mabao. Cesar Manzoki ni tofauti, kwani ni mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga, kuchezesha timu akishinda tuzo ya Best Playmaker Awards nchini Uganda msimu uliopita, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mabao, akiwa kinara wa kutoa pasi za mabao katika misimu miwili mfululizo aliyohudumu na Vipers. Msimu uliopita alitoa pasi 8 za mabao na kuwa kinara wa kutoa pasi za mabao. Pia ndiye mchezaji aliyeongoza kwa kuhusika kwenye upatikanaji wa mabao mengi katika ukanda wote wa CECAFA, akihusika katika jumla ya mabao 26, akifunga mabao 18 na pasi 8 za mabao. Hivyo hii pia inampa nafasi Cesar Manzoki kuwa mtu sahihi wa kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Simba kuliko Kwame Opoku. Tofauti nyingine ambayo inawatofautisha Kwame Opoku na Cesar Manzoki ni pamoja na uwezo wa kufunga katika pembe nyembamba au tight angle. Yaani Cesar Manzoki ameshafunga mabao kadhaa akiwa katika mazingira magumu. Ndio maana Manzoki amefunga mabao 18 nchini Uganda kwa sababu ana uwezo mzuri wa kufunga bao akiwa katika mazingira yoyote. Kwame Opoku amefunga mabao 14 akiwa na USM Alger na Asante Kotoko kwa pamoja. Na mabao yote aliyofunga amefunga akiwa analielekea lango, hakuwa katika pembe nyembamba inayomzuia kuliona lango. Hivyo ukiwa na Manzoki uhakika ni mkubwa wa kupata bao kuliko Opoku kutokana na uwezo wa Manzoki katika kufunga mabao katika mazingira magumu. Vitu wanavyofanana kati ya Cesar Manzoki na Kwame Opoku. Miongoni mwa vitu wanavyofanana ni pamoja na uwezo wa kushinda vita dhidi ya walinzi kuanzia wawili na kuendelea, kwani wote ni washambuliaji wenye uwezo wa kutuliza mpira na kukwepa shinikizo, kukokota na kupiga langoni. Pia wanafanana kwenye aina yao ya mikimbio, kwani wote wana uwezo wa kufanya mikimbio katikati ya walinzi wawili wakati, kutoa shinikizo pamoja na kunufaika na makosa yanayotokana na hiyo shinikizo. Na la tatu ni pamoja na kasi, yaani Opoku na Manzoki wote wana kasi. Wana uwezo wa kukimbia eneo kubwa la uwanja na kufika mapema kwenye mpira kutokana na kasi yao.
Hivyo 255 Football tumeona ili Simba itoke ilipo na kubadili kabisa safu yao ya ushambuliaji, basi kipaumbele chao kinapaswa kuwa Cesar Manzoki kuliko Kwame Opoku. Hata wewe pia unaweza kutupa maoni yako. Unadhani yupi anafaa kutua katika klabu ya Simba? Usisahau kusubscribe na kulike. Asante. Asante.